Yesu, hali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Kwa mara nyingine tena tunapokutana kunako meza ya machampioni, meza ya mabingwa kuweza kupitia yale yanayohusu michezo. Na leo hii kwa kupitia kurasa za mbele za magazeti, tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti Alhamis ya leo likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha General striker hatari anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku kichwa kikisomeka mpeni pasi tu. Yes, huyo ndio Moses Phiri. Mpe pasi moja tu atakuonyesha nje ya boksi, ndani ya boksi, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, kwa kichwa anamaliza namna hiyo. Okra Chama balaa zito, Mgunda aipiga mkwala Yanga. Yes, kocha mpya polisi atangazwa. Okwa kwa nini achezi? Nyota huyu kutoka Nigeria Okwa ambaye alitazamiwa kuja kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mambo yanaonekana kwenda ndivyo sivyo, na kupitia gazeti la Mwanaspoti basi utaweza kufahamu ni kwa nini nyota huyu Okwa acheze ama apate nafasi ya kutosha kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mayele njooni, Mayele acheni waje, mastaa Yanga watoka na mkakati mpya, na hii ni kuhakikisha kwamba tarehe 23 wanaondoka na ushindi mnono kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbuke tu kwamba Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Na kwa msimu uliopita na misimu ya hivi karibuni Young Africans wameonekana kupata matokeo mazuri zaidi kwenye mechi ya watani. Inapofika dabi ya Kariakoo, Yanga ndio ameonekana kuwa timu ambayo inakuwa na mvuto zaidi wa kuweza kupata matokeo kuliko mpinzani wake Simba Sports Club ambaye kwa misimu ya hivi karibuni hajapata ushindi mbele ya Young Africans, akiruhusu kufungwa pamoja na kutoa sare mbili kunako michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini, huku akiruhusu kufungwa mara tatu kwa maana kwenye ngao ya jamii mara mbili na kombe la FA mara moja hatua ya nusu fainali. Kupitia gazeti la Sport Extra leo hii, Serengeti Girls yatimiza malengo kombe la dunia kuelekea Kariakoo Dabi, Simba ya mficha Star Yanga. Karim Benzema kustaafia Madrid, Phiri anaitaka rekodi kwa Yanga, atangaza kuendeleza moto wake Bongo, Yanga yampa mchecheto bosi Simba. Mgunda aipa jeuri Simba Sports Club, akabidhiwa jukumu zito Kariakoo Dabi, wawili wachomolewa Young Africans. Yes, ni wapi hao? Kupitia gazeti la Sport Extra tutaweza kufahamu. Hapa kukiwa kuna picha kubwa inaonyesha nyota wanaohudumu ndani ya kikosi cha wananchi akiwamo Faisal Salum, Fei Toto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba, Salum Abubakar, Sure Boy, Sure Boy Junior, alikadhalika Fiston Kalala Mayele the Predator, wakiwa wamenogesha freshi kabisa safu ya mbele kabisa gazeti la Sport Extra. Naam, na kwa kupitia gazeti la Spoti Raha Alhamis hii ya leo, Rais Samia aipongeza Serengeti Girls. Naam, picha kubwa inayomuonyesha Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, haina mbambamba. Yanga kumpa mkataba Mgunda, Mtibwa yaanza kuchonga, Mayele msijisahaulishe, asema atafumua mshono wa Agosti 13, azua gumzo Tunisia, wajipanga kumbana. Yes, Kapombe fiti kuikabili Young Africans. Kupitia gazeti la Sport Raha linaandika hivyo kwamba Kapombe ameanza mdogo mdogo kurejea kuja kuwavaa Young Africans tarehe 23 mwezi huu, mchezo ambao unatumainiwa kuja kuandika historia mpya kwa vigogo hawa wa soka nchini. Kwa maana hiyo wengi wakiwa wanatazamia Simba Sports Club kuweza kupindua meza mara baada ya kufurukuta kwa mechi kadhaa pasina kupata ushindi. Je, itakuwaje tarehe 23 hii? Yote ni kusubiri na kuona, huku timu ya Ayoma TV tukiwa tumejipanga madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho unastahili.
Coverage kabambe kuelekea mchezo huo pendwa kabisa wa watani wa jaji watoto wa Kariakoo hawa Simba pamoja na Yanga. Basi kupitia meza ya machampioni, hayo ndio magazeti ambayo tumekusogezea leo hii kwa kupitia kurasa za mbele kabisa, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, Spoti Extra pamoja na Spoti Raha. Alhamisi madhubuti kabisa, Nixon Bon, Super Diego, nyuma ya kamera amesimama binti maridadi kabisa Esther Frank, Jackie Kivoice. Mpaka wakati mwingine, hii ni Ayoma TV. Shukran.